Imeelezwa kuwa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR utakapokamilika utasaidia kuimarisha na kuinua uchumi wa taifa kutoka uchumi wa kati wa chini hadi uchumi wa kati wa juu. Amesema haya mwenyekiti wa bodi ya reli nchini TRC Bwana Ali Amani Karavina wakati wa ziara ya kuwatambulisha maofisa wapya wa bodi hiyo katika mradi huo wa kimkakati.
Maana ni miradi mikubwa itakayobadilisha uchumi wa nchi kwenda kwenye uchumi wa kati, sio wakati wa chini, wakati wa juu. Mradi huu, mradi wa umeme na miradi mingine yote ya gesi na kadhalika, miradi ya kimkakati inapandisha umeme, inapandisha uchumi kwenda kwenye uchumi wakati wa juu.
Kaimu mkurugenzi msaidizi wa SGR Amina Lumuli amesema pia utengenezaji wa mabehewa unaendelea ambapo mabehewa 29 ya kawaida na mabehewa ya magorofa 6 tayari yamewasili nchini.
Utengenezaji wa mabehewa unaendelea vizuri, nadhani mtakuwa mashahidi kwamba tumeshapokea mabehewa. Tumeshapokea mabehewa 14 mapya, lakini leo hivi ninavyoongea tuna mabehewa 15 yameanza kushushwa jana, ambayo na yenyewe ni mapya, yameanza kushushwa jana kati ya mabehewa 59 ambayo yanapaswa kuja. Lakini vile vile tulipokea mabehewa mengine 6 ambayo yenyewe yalitokea Ujerumani, yale mabehewa ya magorofa yote yapo yamekwisha fika. Kwa hiyo kwa upande wa mabehewa hakuna shida yoyote, kazi inaendelea na kule bado yanaendelea, kwa sababu na yenyewe pia yatakuja kwa bachi, hayaji yote kwa mara moja. Kuhusu vichwa, kichwa cha kwanza cha treni kimekwisha pakiwa, tunategemea kukipokea mwishoni mwa mwezi wa 11, na kitakapowasili basi tutaweza kuwashirikisha lini tunaweza kuanza majaribio, hatimaye uendeshaji.
Aidha, meneja msaidizi SGR Mwanza Mhandisi Moga Kulwa amesema kuwa jengo la kituo kikuu cha treni cha Mwanza kitahudumia abiria 961 kwa wakati mmoja, sanjari na biashara mbalimbali zitakazojumuishwa ndani yake.
Lakini pia vile vile kutakuwa na stesheni yetu ya MGR. Kwa katika hii ujenzi wa reli ya kisasa, jengo ambalo linajengwa la stesheni, kutakuwa na jengo la MGR pia ambayo inajengwa pembeni yake ya reli yetu ya zamani, kuhakikisha kwamba na miundombinu ya reli yetu ya zamani tunazidi kuiboresha. Lakini pia awali tulipita katika daraja letu la juu ambayo tunaliita viaduct, lenyewe lina jumla ya kilomita 1.4. Hii ni daraja ambayo inapita eneo la mjini la Mwanza. Eneo hili mpaka hivi sasa tumeshamkabidhi mkandarasi na anaendelea na ujenzi, na mpaka hivi sasa yupo asilimia 35.51.
Hata hivyo, utambulisho wa maofisa hao wapya wa TRC katika mradi huo umepita katika vipande vitano, kwa kuanza na kipande cha Dar es Salaam Morogoro na kumaliza na kipande cha tano cha Mwanza Isaka.